Utaenjoy tena ukizoea kule, nikikupeleka siku moja utatamani kila siku wewe unaishi kule. Yaani unaweza ukatamani na usirudi kabisa.
Ah,
Kwa sababu kule kuna raha sana tofauti hata na huku.
kweli eh? Basi kama ndo hivyo, mimi sina kipingamizi kwako.
Asa nikitakalishanga kwani unipinge sasa na wakati mimi umesema rafiki yako na unaniamini kwa kila jambo.
Vibaya mno.
Asalamu alaykum.
Ah, walaikum salam, vipi hali?
Safi.
Naona una damshi tu, unapendeza tu.
Ndugu yangu, mimi kuonana na wewe kama Mungu ananikutanisha.
Bwana wewe.
Hey, yaani kila chocho nikipita Kinazi huyo hapa.
Huyo hapo.
Jamani, jamani. Inaonekana tutakufa pamoja.
Wow, wewe utaanza wewe bwana, utakuta.
Ndugu yangu vipi?
Ah, fresh.
Safi.
Kama kawaida za masiku tele.
Safi.
Umependeza, umedamshi.
Usiniambie.
Wacha wewe.
Ah, Kinazi.
Unawaona wale nyoka?
Ndio.
Yule alikuwa rafiki yako. Wale walikuwa maadui zako, walikuwa lengo lao kuja kukuua.
Mimi nilizani rafiki yangu Kasongo. Nashukuru sana Kidoti.
Kinazi, unapatwa na changamoto nyingi sana katika maisha yako. Ila misukosuko ile yote ambayo unaiona ni ndugu zako wanaokufanyia vile. Wanataka wewe uingie kwenye chama cha uchawi. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa. Uko sahihi.
Usiogope. Mimi nimeamua kukusaidia wewe. Kwa hiyo naomba usiogope na ondoa shaka. Mimi nimekuja kwa ajili yako, lengo ni kusaidia. Usiogope Kinazi. Usiogope. Kuwa huru. Sawa? Usiniogope, mimi nipo kwa ajili yako. Na hakuna kitu chochote kile kibaya ambacho kitakukuta.
Sawa.
Ila yote ya Kinazi, nimeamua kukusaidia kwa sababu nakupenda. Nakupenda Kinazi, na ndio maana nimeamua kujitolea mwanga ili nikusaidie baada ya kukuona upo kwenye matatizo makubwa sana. Nimeamua kukusaidia kwa sababu nakupenda.
Kidoti. Kidoti. Mimi nimekuja hapa, mbona sikuoni? Baby. Mpenzi wangu huyo. Unajua nimekuja muda. Sasa kila nikitafakari hapa uko wapi sikuoni. Niambie.
Poa, ndo nimekuja maana nimesikia ukiwa unaniita.
Kweli nimekuita sana. Maana nimekaa muda mrefu mpaka nikajisikia joto nikaanza kunawa tena maji hapa.
Naona mwenyewe una enjoy.
Bwana, hivyo hivyo. Si unajua tena Kidoti mpenzi wangu.
Be.
Mimi nimekuita na mazungumzo na wewe kidogo.
Ndio.
Unajua mimi na wewe tayari tumeshakuwa na mahusiano.
Isitoshe wewe ni jini, lakini mbona kila nikikutazama upo, yani hauna tofauti na binadamu eh? Nikiangalia unavaa nguo kama za kwetu eh? Unaona ili dera ili watu wanavaa kule eh? Cheki mwili wako, yani kama sisi, yani hauna tofauti tofauti na sisi. Sasa nashindwa kuelewa ilikuwaje kwaje au chanzo ni nini mpaka wewe umekuwa jini? Maana nimekuita hapa umekuja kijini jini. Umeona bwana? Sasa unanichanganya kwa kweli.
Kwa hiyo kwamba lengo lako unataka unijue mimi ilikuweje kweje na kwa nini nakuwa kama binadamu na wakati mimi sio binadamu.
Ya, ndio.
Swali lako ni mzuri, lakini mbona kinazi? Mbona bado mapema sana? Yaani unataka unijue kiundani zaidi na wakati hata haijafikia ile stage ya kunijua kiundani zaidi, unataka unijue. Yaani mbona bado mapema? Usijali, tushakuwa wapenzi. Kwa hiyo hayo yote utayafahamu baadaye, mbeleni, sio sasa hivi. Alafu na ukiangalia hata nyumbani kwetu sijakupeleka, unataka unijue ukweli wangu wa kiundani, inakuwa sio vizuri. Na kusudi ondoa shaka, utanijua na nitakuelezea, ila bado mapema mno, mpaka nikupeleke nyumbani, mpaka unioe, hapo ndo nitakuelezea ukweli wangu wa kimaisha na kwa nini nipo hivi. Karibu sana, jisikie amani. Huku mimi ndo nyumbani kwetu ambako naishi.
We, kuzuri namna hii? Aise, nimepapenda. Yaani tofauti kabisa na kule kwetu kule.
Kweli.
Cheki. Bonge la samaki. Ha. Ui, ui. Kuna masamaki wazuri. Ah. Ona, ona, ona. Hey. Ah, we. Hey, ona. Wewe. Kidoti. Ah, ah, ah. Uyu, uyu. Bonge la samaki hilo. Kubwa hilo. Hapo haogopi watu eh?
Aogope.
Nawaona tu wameni.
Wamekuja kukusalimia maana wanajua kwamba kuna ugeni umeingia.
Ah.
Kwa sababu wanavuta harufu fulani, wanajua kwamba leo kuna ugeni.
Du.
Ila kwa vile uko na mimi, hata usiogope wala wakuzuru.
Eh. Kweli eh? Ah, sawa. Nashukuru sana.
Na ila mimi nilikuwa na jambo moja. Nilikuwa nataka unioe tuishi wote huko.
Queen.
Au mazingira hujayapenda?
Hapana, unajua nini?
Nitakupeleka kama hujayapenda mazingira, nitakupeleka chini zaidi. Yaani huko ndo kila kitu kupita hata hapa hapa. So unapaona mandhari mazuri, lakini hayashindi ya huko chini kabisa.
Kwa bado tena tunaenda chini.
Kwenye kina cha mwisho kabisa chini.
Basi haina shida kuhusu hilo. Mimi niko tayari kabisa kukuoa.
Nataka kuangalia kuna tatizo gani ambalo linanizuia mimi kufanya kazi zangu, na watu wangu wote nimewaagiza Kwenda kumzuru yule kijana, imeshindikana. Kuna nini kinacholeta kizuizi? Na kuna kitu gani ambacho kinanifanya mimi nisifanye kazi zangu kwa wakati? Kuna tatizo gani limetokea?
Unaogopa nini? Unaogopa nini?
Wewe ni nani?
Usitake kujua mimi ni nani. Sikiliza nalo nataka kukwambia. Sina ubaya na wewe na wala sina ubaya na nyie. Ila iwe mwanzo na mwisho kwenye masuala yenu ya kiuchawi. Umenielewa? Nakuuliza, umenielewa? Na hata yule nyoka wako ulomtuma mimi ndo nilomwangamiza. Umenielewa? Na sio nyoka tu, hata yule mtabiri wako.
Ndio umechukua hatua ya kuja kunivamia kwenye himaya yangu?
Sasa wewe kama nani ambao mimi ndo nikuogope wewe?
Basi nimekubali.
Unataka kubishana na mimi? Wewe mtoto mdogo sana, uwezo kanifanya chochote kile.
Basi nimekubali.
Sasa Kinazi, mchezo wa kunivuta kunivuta vuta mpaka hapa, lipi jema unataka kuniambia? Mbona unanitisha?
Mwanangu wewe kumbe sio mwanangu. Yaani wewe ni rafiki yangu lakini sio snitch. Yaani mwanangu kumbe unanishauri twende Sauzi, kumbe na mwenyewe ni mshirikina.
We Kinazi, mimi mshirikina? We, toka lini Kinazi? Mbona unataka kuniingiza kwenye mambo yasiyo nihusu?
Wewe ni mshirikina kwa sababu gani? Haiwezekani nilivyokukuta pale ukageuka nyoka. Wewe ni nani?
Mama yangu mama. Oho! Sasa naanza kufuata machale. Machale yale mandingo ndingo aliyokuwa anafanya mamako mdogo, sasa yameanza kukupata. Unaanza kuwa crazy.
Aha.
Crazy aka chizi.
Kwa hiyo mimi sina akili.
Yes, of course.
Mimi sioni. Nimekuona kwa macho yangu, tumesalimiana, ghafla ukageuka nyoka. Na mkao watu hawa nyoka hawa watatu.
Unaenda wapi?
Na
Unaenda wapi?
mama yangu. Sasa
Tulia, nataka nikwambie ukweli ambao
sawa. Mama yangu.
Kinazi, huyu sio mchawi rafiki yako. Isipokuwa mama yako mdogo ndo anaucheza huu mchezo. Ina maana anachukua taswira ya rafiki yako, lengo umuone huyu mbaya. Lakini huyu si adui yako. Na hata ile siku ile hakuwa rafiki yako, na nilikwambia kama unakumbuka.
Kwanza samani. Samani rafiki yangu Kinazi. Huyu ndio yule jini Kidoti nilikuwa namzungumzia kila siku.
Yeah, ndo mimi.
Huyo ndo shemeji yako.
Ha, jamani jamani jamani.
Sasa kitu ambacho ukijui, mamake mdogo huyu alikuwa anachukua taswira yako kwamba huyu lengo akuone mbaya wewe.
Hey, ndiyo mama. Ndiyo. Ndiyo. Hey, jamani jamani.
Ina maana hata hiyo siku kweli ulionekana muonekano kama wa kwako na ukabadilika mkawa nyoka, lakini nikamwambia yule sio rafiki yako.
Ndiyo. Mimi nilikuwa nyoka na nikakata viuno hivi.
Ulikuwa nyoka na ulikuwa na wenzio hawa watatu.
Ha, mama yangu. Ha, kwa mimi alinibeba. Nilibebeka.
Ndio.
Nikawa
Ulibebeka?
Ndio.
nyoka na kanikatia viuno. Ah, mama yangu. Ila nashukuru kwa kukufahamu Jini Kidoti.
Kwa hiyo hilo hata usijali, kuwa na amani.
Mimi ndo ambaye namlinda Kinazi kila hatua ambayo anafikia, akiwindwa na watu wabaya mimi ndo namsaidia. Na hata hiyo siku bila mimi ilikuwa amekwisha.
Kwa hiyo huyu ndio shemeji yako niliyokuambia siku ile.
Nimefurahi kumfahamu.
Kwa hiyo umenielewa Kinazi? Rafiki yako hamna hata mmoja ambaye analijua.
Sawa.
Kwa hiyo usimhukumu kuhusu hilo. Hayo ni mambo tu ya mamako mdogo ambayo ndo anakuchezea michezo hii yote ambayo unaiona.
Usiogope, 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 usiogope.
Mama.
Usiogope Kasongo.
Jamani.
Shemeji yako unajua ana mbwembwe mbwembwe.
Ana mbwembwe.
Kweli kabisa.
Kayaya piu. Jamani.
Kwa hiyo itafikia kipindi na wewe utayeya piu.
Usiniambie.
Aya, tutaenda huko
Wapi?
kwao. Si nimekwambia tunataka twende kwao baharini.
Kwa wapi? Alafu Kinazi, ngoja. Nakumbuka uliniambia masala hayo. Kwa hiyo vipi? He, nipe story. Umeshasepa?
Baba, nimeenda, nimefika mpaka kwao.
Ah, Kinazi acha uongo.
Wallahi nakwambia, nimefika kwao kuzuri.
Wewe.
Kasongo kuzuri.
Sasa mbona hukunipa taarifa toka mapema?
Baba, kwanza maruerue ya leo nikuta pale ndio maana nilichanganyikiwa. Ila ni kuzuri, kuna samaki kama wote.
Ha.
Nikasema lazima rafiki yangu Kasongo afike hapa siku ya harusi sasa.
Ehe.
Maana tumeshapanga kila kitu.
Ha, alhamdulillahi.
Umeona?
Si.
Kwa hiyo siku ya harusi lazima uwepo.
Mimi huyo.
Wewe
Na harusi itafanyikia wapi? Kule kwa wapi?
kwao huko huko baharini.
Hey, toba, toba Kinazi.
Yaani usiogope rafiki yangu.
Ah, mimi ntandenji. Ha, mtakufa Kinazi.
Audenzi. Amini usiamini, upo na mimi, upo na shemeji yako Kidoti. Kwa hiyo kila kitu kitaenda vizuri.
Ewe. Hey.
Usiwe na wasiwasi kabisa.
I see, unajua sasa naanza kujihisi kama na mimi ninaenda kuwa kama jini jini. Simogopi saizi kidonda kinitokea? Siogopi.
Kuwa na amani
Sasa ndugu yangu sikiza. Cha msingi ni skoti kwanza. Alafu kisha nitakwambia tutafanya jambo gani juu ya sikukuu, juu ya sherehe.
juu ya sherehe, au sio?
Ha, jamani Kinazi. Mama yangu, sasa ngoja nikipita huku nitadaiwa.
Bila kwambia sasa hivi tunabadilika.
Kwa sababu huku niliwaahidi nitapelekea futari. Sasa si unajua mimi mzee wa raundi.
Basi twenzetu hivi.
Twende zetu hivi. Jamani jamani.
Bwana wewe.
Hey.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.